Zamani alikuwa akifanya mambo ya maana sana. Mpaka yani, ni mambo ambayo mambo akifanya kitu jamaa kweli ana busara, jamaa ana akili. Lakini sasa hivi mpaka imefikia hata kwenye mashow anaanza kukumbatana na Zuchu, amshika tu. Zamani alikuwa akifanya show za maana, akicheza, akionyesha burudani ya maana, akicheza madansa yake akicheza, lakini sasa hivi hamna show hizo. Sio ni kudata, akikaa akipanda kwenye stage anaanza kukumbatana na Zuchu. Kwani hata tukijua nyinyi wapenzi itatusaidia nini sisi? Kwamba una mapenzi ya Zuchu. Watu wamefuata mapenzi au wamefuata show, waone unavyoimba na unavyocheza. Kwa hiyo pia ni kupromoka kimuziki, maana ajua afanye nini. Yaani anafika kwenye stage ajua afanye kitu gani. Kwa hiyo kaporomoka zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Nimeona ni jana nilikuwa nimeona kuna nguo amevaa, ana kifunguo fulani cha kikufuli cha shilingi 2000.
Na ufunguo wa kufuli.
Umeona? Ufunguo wa kufuli wa shilingi 2000. Na wewe umeiona eh? Eh?
Yeah.
Kwa hiyo ni kudata yeyote mpaka jinsi anavyovaa, yani ni mtu unajua, yani mambo yake unajua kabisa jamaa kweli ameisha. Jamaa ameisha. Umeona? Jamaa ameisha.
Ustaz, hapo umezungumzia swala la kukimbiwa na wanawake ambao wangeweza kumshauri vizuri wa maana.
Wa maana.
Kwenye listi ya wanawake ambao watu tunafahamu alishawahi kudate nao, Wema Sepetu, Zari, huyu Mkenya
Mkenya yupi? Yupi?
Tanasha, wengine
Au si wa kwangu sasa hivi? Au usimtaje na Tanasha.
labda katika hawa wanawake ambao unamuona kama alikuwa ni mwanamke mwenye akili sana na angeweza kumsaidia sana Dynamo kwenye kipindi hiki, labda ni yupi?
Usimtaje Tanasha. Tanasha usimuongelee. Umeniuliza swali la maana sana. Katika wanawake watatu, Zari, Tanasha na Wema Sepetu
Pengine na hata Hamisa
na Hamisa Mobetto. Hamisa mimi namweka katika urembo. Ni mwanamke ambaye ni mzuri, mrembo, lakini katika ushauri sijui, siwezi kumzungumzia katika mambo ya ushauri. Lakini Wema Sepetu kusema kweli, Wema ni mwanamke anajitambua. Sisemi kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu, no. Wema ni mwanamke anajitambua, ni mwanamke ambaye yuko perfect. Ni mwanamke ana akili nyingi sana. Kwa sababu gani? Nikuulize swali. Wema Sepetu na Zari, ni mwanamke gani ameanza kujulikana? Kama unakumbuka.
kwenye umaarufu.
Kwenye umaarufu Nijibu.
Wema Sepetu.
Wema Sepetu mpaka leo anajulikana. Umeona kama anajua ku maintain umaarufu wake, anajua kuutumia umaarufu wake. Ni wangapi wamepotea? Kwa hiyo Wema Sepetu alikuwa anafaa kuwa mshauri bora. Wema Sepetu alistahili yani heshima kubwa sana. Lakini sasa kitu anachokifanya huyu jamaa Dynamo, wale ambao wanamshauri, wanamjengea, wanamfikisha hatua nzuri, huwa mwisho wake anamalizana nao vibaya. Akishawatumia hana thamani nao tena. Hawaheshimu, anaona kama takataka. Umenielewa? Ndio hivyo eh. Kwa hiyo Wema Sepetu ni mwanamke ambaye anajitambua. Mimi katika wanawake ambao list ya wanawake ambao natembea nao, yaani mtu ambaye naweza nikamrespect kiukweli toka moyoni mwangu ni Wema Sepetu. Wema Sepetu namkubali. Nikisema wa pili ni Zari. Zari pia namkubali sana tu. Ni mwanamke ambaye pia anajitambua, anajielewa. Watatu sina watatu, ni hao wawili.
Kutokana na hiyo list ambayo ya hawa wanawake ambao tulishawahi kuona huko nyuma amedate nao, unavyotazama hii story ya kwamba pengine sasa hivi ana date na Zuchu, unaonaje sasa Zuchu ana nafasi gani pengine kwenye kumfanya Dynamo pengine aendelee vizuri na mambo yake kama ambavyo alikuwa kina Zari na kina Wema Sepetu?
Zuchu yupo katika nafasi ya kuchezewa. Sio katika, yani Zuchu anachezewa tu. Umeona? Kwa sababu jamaa hana pakula utamu. Leo wanawake washamkimbia. Ndio kama nikwambia mtu ukishafulia, ukishafeli, unakimbiwa. Kwa anajua kwa sababu aka nakachukulia 60%, ngoja nikachukulia na utamu. Kwa anachukua 60% na utamu. Kwa Zuchu hana uwezo wa kumshauri Dynamo chochote kile. Yaani Zuchu kutokana na umbile lake anaonekana ni mdogo. Kwa hiyo kama vile anapelekeshwa, yani anapelekwa afanye kwa sababu na kenye bado ilikuwa kama vile kanaonekana kalitaka umaarufu, alitaka kajulikane, kwa hiyo kako tayari kwa kutoa chochote kile ili mradi tu kasapotiwe. Kwa ndicho kinachoendelewa. Kwa amani kama tunaweza tukasema kuna udhalilishaji wa kijinsia. Mwana mtu ambaye na pamoja kwamba mapenzi ni maelewano, lakini mtu ambaye unamsimamia kiukweli ni kama vile unamkatili. Ni kama vile unatumia ile power uliyokuwa nayo juu yake ili kumdhalilisha kijinsia. Umenielewa? Zuchu alitakiwa atulie katika nini? Mambo ya kimuziki, afanye muziki wake, apate heshima Tanzania kama mwanamke anayeimba vizuri, mwanamke aliyesimamiwa na Dynamo na hakumla utamu.
Hiyo Dynamo ingemjengea picha nzuri sana. Kwa hiyo ina maana siku yote akipata msanii mwingine wa kike tujue kwamba atamla utamu. Umeona? Yeye ishampa kashfa kwamba siku yote atakapokuwa na mwanamke mwingine akienda pale tu. Kwa hiyo mwanamke mwenyewe lazima anajua naenda kwa Dynamo lakini lazima atanila utamu. Kwa hiyo ni kitu, ni picha imejengeka, haikumpa heshima. Kama ulihitaji heshima wa Tanzania kuheshimu, itakuwa msimamie tu Zuchu. Mambo ya mchezo mchezo, kukumbatiana kwenye stage, kulana madenda, kulichana makeki na madomo na nini hayana maana. Ule ni uchafu tu. Siku zote uoi. Kuoa ni heshima. Lakini kama kuoa hutaki, unachezea watoto wa watu. Ni kuwavunjia heshima. Hata yule mwanaume atakayekuja kumuoa Zuchu, hata mheshimu, huyu kalala na mwanaume fulani. Huyu kalala na mwanaume fulani. Na unajua siku zote mwanamke lazima umwandalie heshima mume wako ambao atakayekuja kukuoa. Siku zote mwanamke atakuwa hamjui mwanaume ambaye atakayemuoa. Kwa lazima ajipange, ajue mimi simjui atakayenioa, lakini kama nitapata mwanaume atanioa, lazima nimtuzie heshima yake. Kwa hiyo hapo anamdhalilisha mwanaume anamdhalilisha mwanaume ambaye anafanya nini? Ambaye atakayekuja kumuoa. Ni hivyo.
Sawa bana ustazi. Ustazi, kuna kitu hapa na tamani nifahamu kidogo uelewa wako juu ya swala hili. Walisema Wasafi Media ni hii ni yetu sote, kwamba Wasafi Media ililetwa kuwa mkombozi wa watu wote, iwe kwenye sanaa, kwenye kila kitu, yani kila mtu ana huu uhuru wa kuitumia Wasafi Media. Lakini tunaona kuna yale maisha ya nje ya media, kwa mfano labda Harmonize alivyoondoka Wasafi na ikasemekana kwamba ana ugomvi na Diamond, hawaelewani, ikapelekea Harmonize nyimbo zake kutokuwa hazipigwi Wasafi. Alikiba na Diamond hawaelewani, nyimbo za Alikiba hatuzisikii zikipigwa Wasafi. Na tuliambiwa Wasafi Media hii ni yetu sote. Hii slogan kwako wewe na kwa mtazamo wa haya mambo yanavyoenda, na Wasafi Media ilikuja tukaambiwa pia imekuja kuondoa ule unyonywaji wa utofauti wa zile media ambazo zilikuwa zinawanyonya na kuwatumia wasanii vibaya. Lakini tunaona kama mambo yanaenda vile vile.
Nafikiri hilo ni swali kwa Watanzania, si swali kwangu peke yangu. Hilo ni swali kwa Watanzania wote, kwamba fahamu kama utofauti unaouona ndio ujue kama ni kuna ule ubinafsi. Umefahamu yale ambayo alikuwa akisema kwamba tunakuja kuondoa unyonyaji ndio anaofanya yeye. Umeona? Sasa kama yeye mwenyewe anawanyonya wasanii wenzake, hiyo media
Ni sahihi bifu za Diamond labda kutaongea na Harmonize kuzingiza kwenye media?
eti
Na yani ni sahihi kwamba Diamond kutoelewana labda na Harmonize au na Alikiba kuingiza masuala yao kwenye media?
si sahihi. Si sahihi. Si sahihi kwa sababu media sisi tunapoangalia au tunaposikiliza tunatumia pesa zetu, mabando yetu, yeye anaingiza pesa. Umenifahamu? Sasa yeye kama yeye anajua sasa akipiga nyimbo za wale wale wanaimba vizuri, wanamzidi. Kwa hiyo lazima atumie hiyo media kupambania na wale, umenifahamu? Lakini si sahihi kutumia media kwamba bifu yao bifu zao kutokuzungumza kwao kuingiza katika media. Si sahihi. Umenifahamu? Kitu anachobugi ni hapo, na hicho ndio chowa kinamfelisha kwamba hana mshauri mzuri. Yaani huyu jamaa hana washauri. Hana washauri kabisa. Umeona? Hana washauri. Kwa sababu washauri alikuwa nao mwanzo walikuwa kimshauri vizuri. Lakini wengine wakajiingiza kwenye siasa. Walipojiingiza kwenye siasa wengine wamekuwa wabunge, wengine wamekuwa sio madiwani. Kwa hawezi kuwa na akili ya kuweza kucontrol huku na huku. Hawana akili hizo, tusidanganyane. Umenifahamu? Kwa hiyo ndio maana hapo ukaona sasa ushauri ukapungua huku, jamaa akaanza kuporomoka. Umeona? Angewaachana hao, angeachana na hao akatafuta ushauri wengine. Hao wameshazeeka. Umeona? Wabaki na mambo ya nini? Ya siasa. Hapo ndio walianza kufanya nini? Kubugi ndio na kuporomoka kwa hana washauri. Hao walikuwa nao mwanzo, unaona alikuwa akifanya vizuri. Lakini walipojiingiza kwenye siasa, mtu anakuwa anawaza mambo ya bungeni, mambo ya siasa, wananchi wao. Unajua kusimamia jimbo la wananchi ni kazi pia brother. Lazima ujue wapi wana matatizo, wapi ukazungumze bungeni, alafu tena uanze kufikiria mambo ya media, mambo ya Dynamo, utaweza wapi? Hapo ndipo alipofeli. Yeye anang'ang'ania tu, niko na mtu fulani, niko na mtu fulani tu. Basi. Umeona? Hapo ndio ujue kama ameshafeli. Hana washauri. Washauri hana. Akitaka kubadilika kama kweli, lazima atafute mameneja wengine wasomi ambao kazi yao ni hiyo hiyo. Media Dynamo, Media Dynamo. Akili yao yote iko pale. Sio mtu mara yuko bungeni, mara yuko sijui kwenye vikao vya madiwani, alafu ndio huyo anakuja kushauri wewe.
Tusitumie majina, tutumie akili. Ndio kama wewe ni mwekezaji kweli, hutumii majina wala kutumia kiki. Tafuta mameneja wasomi. Kuna mameneja sawa wasomi waliosoma, wanajua kusimamia kazi nini, utafanya kazi, utaendelea. Lakini mambo ya kumpa mtu kichwa for nothing ni kitu ambacho akili na maana.
Ustaz, tumalizie hapa. Unamkubali sana Harmonize, na Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatajika kufanya vizuri sana kwa sasa hivi. Lakini wananchi, maoni ya wadau ni kwamba Harmonize ana wasanii ambao wao hawafanyi vizuri kama anavyofanya yeye. Unadhani tatizo liko wapi kwa upande wa Konde Gang?
Kwa hiyo nataka useme kwamba unataka wasanii wote ambao wako Konde Gang wawe kama Harmonize.
Lakini inavyosemekana kwamba wale wasanii wao hawafanyi,
Nijibu kwanza swali, nijibu swali. Wanataka wasanii wote waliokuwa Konde Gang wawe kama Harmonize.
hawawezi kuwa kama yeye.
Basi ndio, kama hawawezi kuwa kama yeye, ndio hivyo hivyo ilivyo. Wao waache wabaki hivyo walivyo na Harmonize abaki kuwa kama ni Harmonize. Harmonize yaani kwanza ukinitajia jina la Harmonize mimi nasikia raha sana. Harmonize kama Harmonize. Harmonize.
Lakini vijana wake tunaambiwa hawafanyi vizuri
Wafanye wanataka wakafanya wapi vizuri? Wakafanyia wapi vizuri?
hapa hapa nyumbani labda Tanzania.
Mimi naona kama wanafanya vizuri, umeona? Mimi naona kama wanafanya vizuri kwa sababu Harmonize pia, kwani mimi nilikuwa namjua Ibra kabla hapo? Simemjua kwa sababu ya Harmonize. Nilikuwa namjua Angela, simemjua kwa sababu ya Harmonize. Kwa naona wanafanya vizuri, nisingejua. Mimi Angela namtaja kwa namjua Angela. Nimemjua kwa sababu ya nani? Harmonize. Huyo Ibra nilikuwa simjui, nimemjua kwa sababu ya Harmonize. Washukuru basi hapo walipofikia. Man la shukuru qalila, la shukuru kathira. Asiyeshukuru kidogo hata kingi hatoshukuru. Asiyeshukuru kidogo hata kingi hatoshukuru. Kwa hiyo nataka Harmonize apoteze muda mwingi kwa sababu wasanii wake asijisimamie. Harmonize hawezi kujipoteza. Ni bora wasanii wote wakaondoka kabaki Harmonize. Tunayemtaka tena na Harmonize asife. Kwa hiyo kama wewe umemkubali Harmonize, kubali. Zikitokea show wataenda kufanya show. Na wataandaliwa mashow watafanya. Ibra tunaona anafanya show huko Mtwara wapi, anafanya show kubwa kubwa tu. Ibra ameshaenda Marekani, alikuwa anategemea kwenda Marekani. Sasa alienda Marekani. Wewe kwenda Marekani mchezo? Kwa sababu ya kuimba tu. Au wanataka afanye vizuri zaidi ya vipi? Kwa vipi?
Sawa bwana Ustaz Juma, kupitia hii interview watu
Na mimi naomba nikuulize swali. Kati ya Ibra na Ravarava, ni yupi msanii mkubwa kwako?
wote
Wote. Ravarava umemwona wapi akafanya show?
anamonaga anafanya show hizo za Wasafi Festival.
Za kupelekwa kwenye show za watu wengine na akafanya, yani kama vile watangulizi, si ndio? Ndio hivyo kama kina Ibra. Ibra yuko juu, Ibra akafanywa show. Kafanya show na yuko vizuri, na Ravarava ni msanii wa zamani lakini bado yuko hapo. Ibra ametoka juu juzi tu. Lakini unaona anafanya vizuri. Kwa hiyo ni hivyo bwana.
Kupitia facts za Instagram, ambao wanatazama hii interview, ambaye haja follow account yako ya Instagram akafollow leo hii, tutegemee jambo gani lini? Yani tutegemee jambo exclusive kule Instagram.
Instagram yangu mimi. Inshallah kuanzia leo sitaposti kitu leo. Leo naambia sitaposti kitu kwangu, lakini inshallah kuanzia kesho nitaposti madini. Madini ambayo mwenyewe ninayo. Nitaposti Instagram yangu, watu wanifollow tu Instagram Ustaz Juma, Ustaz Juma hivyo hivyo. Wataona nimeweka picha yenye nywele nyingi. Wataona tu vitu ambavyo naposti, wataenjoy. Imradi mimi ninachoshukuru Mungu kwanza, sijui kukasirika. Nitaposti, watakao tukana watukane, watakao sema waseme. Yani hao ndio wananipush mimi kuendelea kusema sana. Kumbe wanafurahia. Yani mimi kwangu ndio furaha. Kwa mimi ninachokifanya huwa najua nini kitakachotokea. Huwa sikurupuki. Umeona? Na sifanyi kwamba sijui nini alafu nisijue nini kinachotokea. Najua exactly nini kinatokea. Kwa hiyo ni hivyo. Na mwisho napenda kuambia watu kwamba Harmonize ni msanii bora. Harmonize ni msanii ambaye ana mashabiki wengi Tanzania na nje ya Tanzania. Kuna rafiki yangu anaitwa Mama Mia. Mama Mia anaishi Scotland. Hii ni story nazungumza ni ukweli. Ananipigia simu ananiambia, Ustadhi, Harmonize ana mashabiki Scotland wazungu wengi sana. Kila mahali akienda ni nyimbo za Harmonize. Kila anapokwenda nyimbo za Harmonize. Kwa Harmonize anachotakiwa ni kujipanga na kufanya vitu vizuri zaidi, kwa sababu ajue kama ana mashabiki ndani na nje. Kwa Harmonize lazima aishi maisha ya kistar na aishi akijua anatakiwa afanye vitu vya kuwafurahisha nini mashabiki zake. Harmonize akibugi ametuaibisha sisi. Ametutia unyonge sisi. Anatakiwa afanye vitu vizuri. Mimi namshauri, ni rafiki yangu na namjua.
Na ajue tu kwamba, na najua anajua, si kwamba ajue, najua anazungumza kitu anachokijua kwamba ana mashabiki wengi Tanzania na nje ya Tanzania. Anatakiwa aishi kama anavyoishi, akijua ni kibugi, nikifanya kitu kibaya mashabiki zangu nimewatia aibu, nimewaumiza mashabiki zangu.
Siku hizi ana producer wake pia mzungu.
Kama kule Scotland, wana ushabiki wa kuuana. Yaani mtu akipenda ni kama unavyoona Simba na Yanga. Hata sisi huku Tanzania kule kuna ushabiki wa hali ya juu sana, mpaka watu wanatoleana mapovu. Eh? Kwa hiyo lazima ajue watu wapo nyuma yake.
Nadhani analijua ila siku hizi ana producer mzungu pia.
Ana producer mzungu atakuwa ametoka Scotland huyo.
Anaitwa Mr. Simon.
Ah, huyo Mr. Simon wa kutoka Scotland.
Anaye atakuwa anajua.
Huyo atoka Scotland yeye. Ngoja nitamuuliza Mama Mia. Mama Mia ataniambia, anajua kama ana producer mzungu atakuwa ametoka Scotland.
Sawa bana Ustaz, nakushukuru kwa time.
Yaani yeye Harmonize ndio mwenye producer mzungu.
Anaitwa Mr. Simon.
Mr. Simon kamtoa Ulaya kamleta Tanzania. Yaani Harmonize ana producer mzungu katoka Ulaya kaja Tanzania. Harmonize yuko vizuri. Ah, yuko vizuri sana. Yuko vizuri. Yuko vizuri. Harmonize yuko vizuri. Sasa wenzetu hawezi mambo kama hayo. Kwanza kuongea nao hawezi. Ataongea nao vipi? Eh? Kumweleza mzungu mpaka bwana nataka wewe tuende Tanzania uwe producer wangu na nini? Atawezaje Dynamo? Hawezi.